Mimi nilikuwa ni mfano mkubwa sana wa watu.
Wa watoto wakorofi. Wewe ndo wewe sasa yani.
Nadhani hata ukaribu na baba yangu mimi ulipotea, ukaribu na mama yangu pia ulipotea. Ila hata mama alipoanza kuziona zile dalili, aliwahi kusemaga sisi katika familia yetu akitokea mtu akawa anavuta bangi atakuwa mwenda wazimu. Nikawa zinanipelekea tofauti kidogo, natamani nilale mpaka makaburini.
Ulikuwa unajihisi nini? Kwa nini ulikuwa unatamani kwenda kufa?
Sasa yani nahisi mapigo ya moyo yanaenda haraka, alafu nahisi kile kichwa hata yule nilikuwa naye kuna muda akaniambia da, natamani tukaibe. Yale maneno akiniambia ni kama yananishika haraka sana, kiasi ambacho yani nikawa najishindwa, yani najihisi sio mimi tena. Tayari kuna mabadiliko makubwa sana ni yashanipata, naona hapa nitakuwa tayari nishachanganyikiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, karibu sana. Hii ni Ncha Kali Podcast, ikiwa ni siku nyingine tunakutana kwa ajili ya podcast yako pendwa, na tuko katika msimu maalum wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, msimu ambao tutajikita kuzungumza kuhusiana na mabadiliko, mabadiliko kwa upana wake, lakini Ramadhan na mabadiliko. Karibu sana, uendelee kufuatilia podcast hizi ikiwa ni siku nyingine tena, na nikukumbushe tu ya kuwa podcast hizi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan zitakuwa zikikujia kila siku muda na wakati kama huu, lakini unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast zetu ambazo zimekwisha kufanyika kupitia katika platform zote za podcast, Google Podcast, Spotify na nyinginezo zote, utatupata kama AD Plus Swahili. Kama ungependa kufuatilia podcast hizi kwa kutazama, basi unaweza kufanya hivyo kupitia katika channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina hilo hilo la AD Plus Swahili. Mimi naitwa Rajab Msami. Ni ada yetu huwa tunakuwa na mgeni kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo kwenye podcast yetu. Leo pia tunaye mgeni wetu hapa, tayari amekwisha fika, tupo naye on set tayari kwa ajili ya kuanza naye mazungumzo. Nikusihi sana wewe unayetufuatilia uweke umakini mkubwa katika kufuatilia hiki ambacho tunazungumza, sababu tunatarajia kupitia mazungumzo haya wewe unatufuatilia utafaidika na kunufaika katika dunia yako, hali kadhalika akhira yako. Ustadh, karibu sana, karibu sana kwenye Ncha Kali Podcast.
Shukran.
Kupe fursa uwasalimu watazamaji wetu, lakini pia ujitambulishe kwa jina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Maulid Ramadhani Rashidi, wa maarufu napendelea kuitwa Mbogi.
Mbogi. Naam, karibu sana Ustadh Mbogi, karibu sana. Kama ambavyo umeweza kumsikia, leo tutakuwa na Maulid Mbogi hapa kwenye Ncha Kali Podcast kwa ajili ya kuzungumza naye. Maulid, kama nilivyotangulia kusema wakati tunafungua kipindi kuwa tunazungumzia mabadiliko. Tunaamini kila mja kuna hatua ameipiga ya kimabadiliko katika mfumo wake wa kimaisha, katika hususan sana katika kumwelekea Allah, katika kuyatekeleza yale aliyoyaamrisha, lakini kuyaacha yale ambayo ameyakataza, kujikita katika taa ya Allah. Tunafahamu uongofu ni wa Mwenyezi Mungu, lakini kama binadamu tunatakiwa tuchukue jitihada binafsi kila mmoja katika kuelekea, kujiminya, kupambana na nafsi yake, kupigana jihadi na nafsi yake ili kuweza kuyaendea yale yote ambayo Allah ameyaamrisha na kuyaacha yale ambayo Allah ameyakataza. Tunaamini kila mtu kuna safari anayo kutoka hatua moja aliyokuwa katika maisha yake kufikia hatua kama ambayo ndugu yetu leo uko nayo. Tunafahamu kwa kadri Allah alivyokujalia unafanya jitihada na unasimama kama mu'min kwa kadri Allah anavyokujalia, kwa maana unatekeleza yale Allah aliyoyaamrisha, mfano kudumu na swala tano, kutekeleza ibada za saum kama ambavyo Allah ametuamrisha, na kuhakikisha tuna dumu katika yale yenye kumpendeza Allah. Tuianzie hapa, tuangalie safari yako wewe. Tunaamini wapo watu ambao mashallah toka wamekuzwa, wamelelewa, maisha yao toka ameanza mdogo amekuwa katika misingi ya kidini na mpaka amekuwa mtu mzima ameendelea hivyo. Lakini tunafahamu tupo sisi ambao wengi wetu kama vijana tumekuwa tukikengeuka, kuna hatua tulizipitia mpaka hapa tumekuja kufikia hatua hizi. Tunasema alhamdulillah, kwa sababu tukitazama nyuma yetu sio, haikuwa kama hapa ambapo tupo leo hii. Tuanzie katika safari yako Brother Mbogi, kwako wewe ilikuwaje? Umefika fikaje mpaka kufikia hatua hii ambayo sasa hivi unasema alhamdulillah, katika nikijitazama katika utekelezaji wa yale Allah aliyoyaamrisha, namshukuru Allah kwa sababu angalau Nimefikia hatua ya mwisho ya jitihada yangu katika kuyaendea haya.
Katika safari zetu sisi za maisha,
Naam.
nyumba yetu huwaga tuna ulezi sana sana. Katika familia zetu huwa zinatupandikizia baadhi ya mambo na tunakuwa katika mifumo fulani.
Ndio.
Mimi namshukuru Mungu sana katika upande wa malezi
Naam.
katika familia yangu, alhamdulillah, wamesimama vyema wazazi katika misingi ile ya haki za wao kwa mtoto wao, ila kidogo ambacho kilichofanya tukaenda tofauti kidogo, tumepita tofauti kwa takriban muda mrefu kidogo.
Mm. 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 Mm.
Hii nadhani tulikuambia kuna kitu kinaitwa ataklidu, kuiga.
Mm. Mm.
Huwaga ndio mwanzo sana wa tabia, sababu kule kuiga kunatutengenezea sisi ladha, mwisho wa siku tunatengeneza tabia ya jambo fulani.
Mm. Fulani.
Kwa hiyo hata kutoka katika misingi ya ulezi mzuri nilikuwa napewa na wazazi wangu, ilikuwa ni kuiga baadhi ya makundi katika jamii tofauti tofauti tulikuwa tukihama.
Mm. Mm. Mm.
Hususan mimi naweza nikasemea nilianza kuyapata mabadiliko nilipoingia shule ya sekondari.
Mm.
Pale tukawa tunakutana na watu tofauti tofauti wenye tabia hizi, kuna wakorofi kidogo, nao unajikuta unaanza kuipata ile tabia.
Mm. Mm. Ile ladha ya ukorofi unaingia nayo kwenye ukorofi.
Sasa ile huwa mara nyingi nayo inazalisha baadhi ya vitu, sababu tayari ushaingia na ushaanza kupapatia ladha, kwa unaona sasa kutafuta mahala ili uwe mkorofi zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Hapa ndipo nilipoanza mimi kuharibikiwa.
Kwa maana hiyo Ustaz Bog, nikukatishe kidogo. Kwa maana hiyo msingi wa kimalezi nyumbani ulikuwa umenyooka, alhamdulillah, toka uko mdogo umenyooka, lakini mikengeuko ilianzia hapa kwenye ujana, hapa sekondari.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, kabisa kabisa. Hapa hapa hapo ndipo tulipoanza kuharibika, sababu tulikutana na watu tofauti tofauti wenye tabia tofauti.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana kutolea mfano mmoja wa ukorofi tu.
Mm, mm, mm.
Yaani hii tabia nimeitaja kuwa ni mama kwangu kwa sababu ilikuja ikazalisha vitu vingi,
Mm. Baada ya kuingia kwenye tabia hii vitu vingi vingine vikazalikana.
vikazalikana. Vikazalikana vingi sana. Sababu vilikuwa vinazalikana vipi? Kuna nyakati tayari una sifa wewe bwana ni mbabe.
Mm.
Mbabe hakubali kudogeshwa.
Mm.
Sasa na wale wababe kuna baadhi ya vitu ambao wao wamevifanya kuwa ndio sehemu ya ubabe wao.
Mm.
Tabia ya pili ikaanza kuja hapo.
Mm.
Mwisho wa siku kidogo
Kwa sababu ubabe ndo vitu vinavyoendana navyo yani.
kwa tunapata kidogo. Kwa ukionekana unafaa vile wanaona huyu ni mwenzetu.
Huyu kweli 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 ni mndava.
Sasa vile taratibu taratibu, mwisho wa siku tunaanza kuhama, tunaanza kuingia kwenye mageto. Sawa?
Mm.
Tunatoka mwisho wa siku kwenye muziki, siku kitoka hivi mpaka kukaba, tukawa tunafanya mchezo huo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini asili yake ilianzia kwenye ukorofi.
Ukorofi.
Kwa hiyo tukajikuta tunasogea, nikasogea, nikasogea na hatima mpaka nikawa katika wale ambao walikuwa ni mfano mbaya sana shuleni kwetu.
Mm.
Nani Abdul Qawi anafahamu. Mimi nilikuwa ni mfano mkubwa sana wa watu.
Wa watoto wakorofi. Mm.
Mtukutu, walimu, nataka kupiga, kukaba, kwenda hata mavazi yani proper shuleni.
Mm. Mm. Uvai wewe ndo wewe sasa yani.
Tulikuwa tuna kamsemo ketu hivi, kuna muda ukifika, kuna watu wakawa wananiambiaga bondeni sio kuzuri.
Mm.
Yaani ikifika saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, huyu bwana utamkuta bondeni.
Lazima mwende bondeni.
Bondeni kuna nini? Ndio tunaenda kukutana na wababe sasa wenzangu. Hapo kidogo tunaenda patapata kidogo, ukirudi pale basi watu wanavyokuwa wanakuogopa basi unajihisi ni fahari, ladha inaanzia hapa.
Navuta nini. Lakini
Kwa hiyo nikaishi sana katika mfumo huo sana.
Sasa wakati huu ambapo umepitia haya mabadiliko ya kukengeuka kuingia katika hizi tabia za ukorofi ambazo zikapelekea tabia nyingine mbovu ambazo hazikuwa tabia za maadili mema na za kumpendeza Allah. Familia ambayo sasa misingi yake ilikuwa imenyooka, familia ambayo ilikuandaa na kukujenga katika misingi mizuri, nyumbani waliipokeaje hali hii ya wewe kukuona sasa kijana anakengeuka?
Ilipokeleka vibaya kwa sababu sio matakwa yao mimi kuwa vile.
Mm.
Tena Kama sisi kidogo tuna majina yale ya mjomba, wao wanamheshimu sana mjomba.
Mm. Mm.
Sawa? Kidogo ilikuwa ina utofauti katika mapokezi. Nadhani hata ukaribu na baba yangu mimi ulipotea. Ukaribu na mama yangu pia ulipotea. Ila hata mama alipoanza kuziona zile dalili, aliwahi kusemaga sisi katika familia yetu akitokea mtu akawa anavuta bangi atakuwa mwenda wazimu.
Mm. Mm.
Alikuwa ananipa maneno haya kwa sababu kuna ishara alishaanza kuona mwanangu kama anatoka, lakini kwa sababu vilinikolea vile vitu, mwisho haya yanaingia huku yanatokea huku.
Mm. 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 We yale maneno yakawa yanatokea huku. Mm.
Kwa siku hata safari mimi na mzee wangu tukawa ni kama tunaenda sehemu, yeye anaondoka kwanza, mimi ndo baadaye.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku yeye akiwa yupo hapa nyumbani, mimi nipo kule. Mwisho wa siku bwana huyu hata nyumbani simtaki.
Mm.
Ifika mpaka mahala hapo, yaani kwa namna ambavyo wao walichukia zile tabia nilizozivaa ambazo mimi nilikuwa naona kawaida
Mm. Na huoni utofauti wowote kwa sababu ladha yake imekunogea.
kawaida kabisa kabisa kabisa. Kama mtano anakukimbia.
Mm. Alhamdulillah, kwa sababu haya yote ambayo umetueleza, tunamshukuru Allah kwamba yamebaki ni historia. Sasa hivi umetoka hauko kule, tunamwomba Allah ajalie ubaki huku uliko na mpaka mwisho wako wa maisha yako hapa duniani.
Allahumma amin.
Allah akujalie ubaki hivi na akujalie mwisho mwema.
Allahumma
Turudi kuangalia sasa, ilikuwaje ukatoka kule na ukafanikiwa kuja huku ulipo mpaka kufikia hii hatua ambayo upo nayo sasa hivi, kwamba unasema alhamdulillah, naweza kutekeleza aliyoyaamrisha Allah, nina hofu ndani ya moyo wangu kuyaendea aliyoyakataza Allah.
Allahumma amin. Mm. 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 Mm.
Kukengeuka kudogo kudogo kupo, sababu mkamilifu ni Allah, lakini unasema alhamdulillah kwa sababu ukitokea mkengeuko unajua hapa nimeyumba na nikiumba natakiwa nifanye kipi.
Mm. Allah. Naamini jambo la kwanza ambalo lililonitangulia kunitoa huko ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nasema Mwenyezi Mungu alitenda kupitia maombi ya wazazi wangu, kwa sababu licha ya vile lakini hawakuchoka kuniombea.
Kabisa kabisa. Hawakukata tamaa, hawakukata tamaa na rehema za Allah.
Hapana. Ehe. Kwa kuna baadhi sasa ya mambo yalianza kunitokea.
Wakati unaendelea na maisha yale.
Ehe, kuna baadhi ya mambo yalianza kunitokea na ndio akapelekea mpaka hivi sasa niko hivi.
Mm.
Sababu nika historia kafupi tu, nimetoka kwa wenzangu, nilikuwa na bwana mmoja hivi, tukawa tunarudi, tuna vitu vyetu kichwani, mtaa mitaa ya Namela unapaita kiwandani, tunapandisha pale pale.
Mm. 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 Mm.
Kuna hali zilianza kunitokea za sintafahamu kichwani mwangu, zikawa zinanipelekea tofauti kidogo, natamani nilale mpaka makaburini.
Mm.
Kaburi ya pale Gongo la Mboto nadhani sasa hivi amekatwa kwa ajili ya mwendo kasi.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Nikawa natamani kulala pale, lakini bado kuna pembeni mwake kulikuwa kuna poli hivi ambalo linazama Msimbazi, natamani nikae pale.
Mm.
Kwa siku kama napoteza dira, kama nilichanganyikiwa.
Mm. Ulikuwa unajihisi nini? Kwa nini ulikuwa unatamani kwenda kapa?
Safi. Yaani nahisi mapigo ya moyo yanaenda haraka, alafu nahisi kile kichwa hata yule nilikuwa naye kuna muda akaniambia da, natamani tukaibe.
Mm. Mm.
Yale maneno akiniambia ni kama yananishika haraka sana, kiasi ambacho yani nikawa najishindwa, yani najihisi sio mimi tena.
Mm. Mm. Mm.
Tayari kuna mabadiliko makubwa sana ni yashanipata, unaona hapa nitakuwa tayari nishachanganyikiwa. Yaani ndio nilikuwa katika hali hiyo, imenikamata mno.
Mm.
Na kilichokuja kuzidi zaidi, paliadhiniwa adhana ya saa 2 nadhani Isha.
Mm. Naisha.
Ile adhana ilikuwa kama inaadhiniwa masikioni mwangu, ikawa inazidi kunichanganya.
Yaani ulikuwa unaisikia kwa ukaribu kabisa
Ikawa inanichanganya sana mpaka nikawa naona uwezo wa kurudi nyumbani sina.
Kwa jinsi inavyokuvuruga kichwa kabisa.
Nikawa sina kabisa. Yule mwenzangu mpaka yeye, mimi ndo nilikuwa mwenyeji wake, alikuwa anasema hapa tuko banana.
Mm.
Nikaona kama mimi nimechanganyikiwa hivi, huyu anasema banana, atakuwa amechanganyikiwa zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilimfunga tu mdomo, nikamwambia bwana, usizungumze chochote, nifuate mimi.
Mm. Hapo mnatembea kwa mguu
Tunatembea kwa mguu hapo. Akili nakumbuka nilikiri katika moyo, yani kama kuna maneno nilipitisha katika moyo, sababu ilikuwa inanijia ile taswira ya kauli ya mama, alikuwa ananiambia bwana, kama ikawa inajirejea ile kauli,
Kwamba katika familia yetu ukivuta katika familia yetu maana yake utakuwa chizi.
una data. Ile ikawa kama inanirejea ile kauli.
Mm.
Kikubwa ninachokumbuka nilipata shahada kutamka ile siku, na ni sehemu kama ilinipa mwangaza Kakumbuka kuna rafiki zangu anakaa jirani pale na uwanja wa Kampala, hebu ngoja niende pale walau tupate msaada kwanza.
Mm. Mm.
Kweli nikasogea mpaka pale. Nilipofika wale mabwana nimewakuta pale, nimekaa nikamwambia mabwana, mimi kuanzia sasa hivi bwana mimi nataka niache haya mambo ya kuvutavuta. Wao walicheka kwa sababu ni muda mrefu wanazungumza lakini sitekelezi.
Ufanye uchukui hatua.
Wao walikuwa wanaona kama natania. Ila siku nikamwambia mimi nataka nipeleke mpaka kwa ustadhi.
Mm.
Niende pale mimi nikakiri. Wale mabwana wakawa wanaona kama nafanya maskhara, lakini niwabebe kinguvu nguvu.
Mm.
Na jirani pale kuna msikiti. Tukaenda mpaka pale wakati tunatia udhu, lakini naona kama ninachelewa.
Mm.
Mimi naanza sasa kupaza sauti msikitini. Ule msikiti mpaka leo ningeenda kusali naona aibu.
Eh, ukaona paza sauti unasema nini?
Naonaga aibu. Naambia yule rafiki yangu wa karibu, niitie imamu sababu inawezekana umri wangu ukakatika sasa hivi hapa.
Mm. Mm.
Alafu sijafanya jambo lolote, niitie. Namtolea macho yule bwana. Bwana anambia imamu anatia udhu, subiri.
Mm.
Yale majibizano mpaka imamu anatuangalia, bwana vipi?
Mm.
Kisha siku imamu kamaliza akatufuata pale, akasema kuwa na subira, tuswali kwanza tutazungumza.
Alafu tutazungumza.
Nikaa tunalamka, imamu hapa nilipo hujui nikoje.
Mm. Wewe ukamwambia hivyo.
Nikamwambia hiyo.
Mm.
Akanambia hapana, tulia. Nikamwambia imamu, walau nipe hata neno la faraja.
Mm.
Akanambia utakuwa sawa baada ya swala.
Mm.
Panga swala, hata udhu wenyewe sijui kama
Eh.
Nikapanga pale swala, niko rakaa ya tatu, ile hali inaanza kunitoka sasa, naanza kuhisi aibu.
Mm.
Mimi wamejaa kwenye swala, rakaa ya tatu, swala ya Isha, ile hali inanitoka, naanza kuona aibu.
Uko kwenye swala tena. Eh. Mm.
Ndio nilikuwa nalopuka hivi msikitini. Na tunamaliza kuswali pale, imamu anasimama na mpaka yule imamu sijui mcha Mungu aina gani. Kweli namaliza swala mimi niko vizuri.
Mm.
Imamu akatoka akazungumza tu katika baadhi ya maneno ya kutoana nasaha zile kutokana na lile hili yule vijana, kwa namna alivyotamka huyu bwana, Mungu ameshamsamehe, si kikubwa tumwombee dua asifanye nini, asirejee huko.
Mm. Ela mm. Mm. Asante. Mm.
Kazungumza maneno, tukapewa mikono kwa ajili ya faraja.
Mm.
Basi tukatoka. Ile nayo ikaniongezea nguvu ya kuazimia lile la kwangu, ijapokuwa sikutoka moja kwa moja.
Mm.
Sasa nikaacha baadhi ya sehemu.
Eh, ni ngumu, huwezi ukaanza moja kwa moja kabisa na
Nilikuwa nikienda maskani sivuti, ila napenda watu wakiwa navuta ule moshi ukinipata pata.
mm. Eh.
Kwa tukawa katika hali hizo, baadaye tukahama, nikahama kijiwe hiki, nikawa nimebakia na ukorofi tu, ukinichokoza bwana tu kinawaka.
Eh, eh.
Ukinizidia mimi nitapiga simu, watakuja watu hapa, tutafunga mtaa.
Mm.
Tukabakia katika hali hizo, hali hizo, hali hizo. Nashukuru Mungu, yale mabadiliko yalikwenda mpaka yakanirudisha vizuri na familia yangu.
Mm. Mm. Nyumbani mambo yakawa yako safi sasa.
Kwa sababu baada ya pale nakumbuka kuna siku tumetoka tukukaa pale, yani siku ya kwanza, siku ya pili tumetoka tumeenda msikitini kuswali swala ya Isha nadhani pia, maana ndo niliswali tena siku ya pili.
Mm.
Baada ya kumaliza kuswali pale, nimetoka niliingia nyumbani, nililala vizuri sana siku.
Mm.
Yani nilijihisi kama na amani ya mwili, kuna zile hali za kutokukabwa kabwa, yani ni kiasi ambacho nahisi kama nikifa naenda peponi kwa swala hiyo moja cha Mungu feki hapa.
Mm. Moja. Mm. Mm.
Lakini ile hali ilinipa kama kuna hali, kuna mambo kumbe nilikuwa nakosa hivi vitu.
Mm.
Si baada ya pale nikaanza kidogo swali swali na swali swali, ule mfumo mzee wangu akawa anauona kwa sababu nilikutana naye Ijumaa msikitini.
Mm.
Kunitizama alifurahi sana. Lakini ile hali ilivyokwenda sasa, kuna baadhi ya wenzangu walimfuata mzee. Kuna mmoja nadhani mpaka hata sasa hivi Allah amnusuru kwa sababu imekithiri ile hali, yani kiasi ambacho nasema light kama kumbe ningekuwa naendelea ningekuwa na mimi.
Mm. Huku ndo kwa hatima yangu. Mm.
Yule bwana alimfuataga baba akanamwambia, mzee, nakuomba na sisi utuombee dua. Anamlilia, anamshika mpaka magoti.
Mm.
Mwenzetu kabadilika, kabadilika. Ile hali mzee ilimfanya yani akarejesha mapenzi makubwa sana kwangu.
Kwako. Mm.
Yani kusikia kauli zinatoka kwa wale.
Kwa wale.
Alifurahi sana. Na hata kipindi nafanya fanya kazi za saluni mitaa ile ambayo nilikuwa nafanya ile mambo, mzee akaniambia hapana, usiende, kwa sababu anaamini kule ukienda unaweza ukarudi tena.
Mm. Usifanye huko, unaweza ukarudi.
Kwa hiyo tulitoka katika namna hiyo mpaka tukajikuta tunaingia kukaa madrasa, tunasoma, alhamdulillah, tukasogeza sogeza, si haba, lakini walau ukajua swala ina nguzo hizi na hiki.
Mm. Mm. Mm.
Bwana, hii ndio dua ya kuingia msikitini, hii salamu alaikum. Aha.
Angalau ukawa na uwezo ule wa kutekeleza ibada kama zinavyostahili.
Zinavyotakiwa.
Wakati haya yote yanatokea, hii point ya mabadiliko hii mpaka kwenda msikitini wakati wa swala ya Isha hii na kuongea na imamu, hapa ilikuwa umeshamaliza sekondari,
Nilikuwa nishamaliza sekondari.
uko ushamaliza sekondari.
Nishamaliza hapo.
Na kutoka siku ile mpaka sasa hivi ni muda gani umepita?
Muda mpaka nimeusahau, ila hesabu niliyokuwaga nayo mimi, nilipiga hesabu ya wakati ambao nilikuwa nimeanza hizo mambo, ilinidumu takriban kwa miaka 6 mpaka 7. Kwa hiyo
Kuanza mpaka kutoka.
nikawa napigaga hesabu sasa, hapa ndo nimeanza kutoka. Mungu nijalie nisife, nizidi hii miaka ambayo nadhani ndani ya mpaka sasa hivi ni 4 toka nimezidi.
Hii miaka ambayo niliishi huko.
Kwa hiyo sasa hivi inawezekana takriban mwaka wa 10, 11 toka nimetoka. Hilo ndio
Yaani maanake toka umetoka ni kama mwaka wa 10, 11.
11.
Muombe Allah akuhifadhi, lakini akuzidishie imani na akudumishe katika hali hii.
Allahumma. Allahumma.
Vijana wengi umetolea mfano kijana ambaye alimfuata baba yako akawa anamshika magoti kumwomba amwombee. Vijana wengi wanatamani, wanafikia hatua ya kutamani kutoka, lakini inakuwa ngumu kutoka. Mabadiliko, kuhama kutoka katika mazingira kama yale ambayo walishayaishi kuja katika mazingira haya ya kiuchamungu, kutamani kunakuwa kwingi. Wewe mwenyewe umetolea mfano na ulizungumza kwamba wakati mwingine ulikuwa ukiwaeleza lakini hufanyi, mpaka siku hiyo unawaeleza wanakuambia kabisa kwamba hawakuamini kwa sababu wanajua pengine atakuwa maneno matupu kama yale. Unadhani kwa nini vijana wanakwama sana katika eneo hili, kwamba kutamani kupo tayari upo, lakini bado anashindwa? Nini shida?
Mimi naweza nikasema ndio maana hata mzee wangu aliniambia ile sehemu nitoke, sababu ujue tabia inaambukiza.
Wewe toka.
Yaani leo hii nazungumza Kiswahili, lakini naamini kabisa nikienda kwa watu wanaongea Kifaransa au hata Kichina, maana herufi zake hatuzielewi, ila nitaanza kujua maji yanatamkwa hivi,
Maji na hivi itakuchukua muda mchache tu, baadaye na wewe utakuwa unazungumza, haswa kama kutakuwa hakuna lugha nyingine zaidi ya hiyo kabisa.
zaidi ya hiyo. Sasa kinachotatizika kwa wengi, yani wanatamani kutoka, lakini yale mazingira waliopo bado yanawashawishi waendelee kuwa vile.
Endelee kubaki.
Yani hilo kidogo naona hii ndio sehemu ambayo inakuwa ya mtihani.
Inakuwa mtihani.
Sababu hata sasa jamii ambayo niseme nazunguka nao, marafiki zangu sio wale.
Umeshabadilisha kabisa kila kitu, sio
Yani kuna watu nakaa nao, hata wale wakija kukaa karibu na mimi wanafata mazingira niliyokuwa nao mimi, sio mimi kuwafuata.
Fata mazingira unakuwa, yaani maana yake umefikia hatua ambayo huambukiziki, unaambukiza. Yaani kwamba wale wakija sio rahisi wao kukurudisha kule, kukuambukiza kule.
Ndio hiyo hali kabisa kabisa kabisa.
Sana sana wao ndio wataathirika na tabia zako, wewe utawaambukiza.
Kuna kipindi walinitaga shehe wao, tukipata harusi ndugu yetu twende Chalinze, tunaenda.
Mnaenda mnaoa.
Ukipatikana msiba, bwana sisi tuna shehe wetu. Basi tukawa tunaenda katika hali hizo.
Wanakutumia shekhe wao. Sawa sawa. Muda wetu unakimbia mwishoni mwishoni kabisa, unatupa mkono. Ulizungumza sana kuhusiana na ukorofi na vitu kama hivyo. Nimeona una alama kichwani mwako na yenyewe inahusiana na mambo hayo ya kiukorofi.
Hapana, labda ilikuwa ni dalili kwa nitakuja kuwa mkorofi.
Hiyo uliipata toka ukiwa mdogo bado?
Hii nilipata udogoni udogoni ajali ambayo Allah alikadiria ikanikuta, nikatibiwa, alhamdulillah nikapona.
Okay. Okay. Sawa sawa. Tumezungumza, tumesikia umetueleza namna ambavyo wewe kwako mabadiliko yalitokea na kumbukumbu za maisha ya hovyo ambayo sio mazuri yalivyo ulivyoishi, chanzo na vitu kama hivyo. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunafahamu Ramadhani ni siku 30 hizi ambazo tumeamrishwa kama Waislamu tufunge, na lengo likiwa ni ili tuwe wacha Mungu. Ramadhani imebadilisha maelfu, mamilioni ya Waislamu kutoka katika hali fulani walizokuwa nazo kwenda katika hali ya kudumu katika kumcha Allah, kudumu katika ucha Mungu, na wengine hata kufikia hali ya ucha Mungu wa kweli. Tuko katika Ramadhani, wanaotufuatilia wanatutazama, na wao iwe ni Waislamu kwa maana wako kwenye Ramadhani na wanatekeleza hizi ibada. Wapo ambao wako katika uraibu kama katika hali ambazo kama wao walikuwa na wameingia katika Ramadhani, zile hali wameziacha kidogo kwa sababu ya Ramadhani.
Lakini kwa bahati mbaya wengi baada ya Ramadhani wanazirudia zile hali. Nasaha zako ni zipi kwao? Wanawezaje kuitumia Ramadhani ikawa kama chachu ya mabadiliko?
Ni kama ambavyo tunafunzwa sana na walimu zetu kuwa Ramadhani ni madrasa, kwa sababu mtu anaona, anasikia, anajizoesha, mwisho wa siku anaingia katika kutenda matendo fulani.
Naam.
Sawa. Nilikuwa natamani sana yani namna ambavyo Ramadhani tumevyoichukulia na namna ilivyokuja, sawa, na kile kiini kilichobebwa na Ramadhani, natamani sana ndio kitumike miezi yote, sababu ukitizamiaga hata katika masala ya viongozi wa kidini baada ya Ramadhani huwaga kama nao wanapoa. Sasa inawezekana watu wanapataga hamasa kwa wale wanavyoamka. Sasa wao wakipoa na hao ambao walikuwa wanakuja nao watafanya nini?
Halafu.
Kwa kumbe hii hamasa inatakiwa iendelee, kitendo ambacho mimi ninaamini kuna watu watafanya nini? Sababu katika kuathirika, ambaye ataweza kuathirika kwa siku moja, kuna mwingine ataathirika kwa siku mbili, sababu kila mtu ana akili yake ya mapokezi.
Kabisa kabisa.
Na hata hapa ingesema niige, utapita kivyako, kuna mwingine atapita kivyake, lakini mwingine akifanya mara mbili mara tatu atapita kama ulivyopita wewe. Kwa hiyo maanake kumbe hizi darasa, yani mwezi wa Ramadhani, mafunzo yaliyowekwa, mabadiliko yake ambayo yanatakikana kwa mwanadamu yanatakiwa yaondoke miezi yote, ili wale ambao baada ya siku 30, kuna wengine wabadilika bwana shekhe ndani ya siku 31. Kwa hiyo ukiacha kutoa darasa siku ya 30 umemwacha.
30, maana ile moja umemkosa, karudi kule alipokuwa.
Kwa kumbe hili ni mfumo ambao tuendelee nao mpaka kiasi ambacho mtu sasa yale yawe ni ya kwake, itengenezeke ladha. Ndio maana nikasema katika chanzo cha tabia ni ataklidu, kuiga. Hapa kunaleta atikirari, kule kurejea rejea, mwisho wa siku mtu lile jambo linakuwa la kwake.
No, tabia tabia, mazoea hujenga tabia.
Kwa hiyo mimi nasaha zangu katika upande huu wa mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, na nasihi sana upande wetu,
Huku wa maduati, huu upande wa dawa, walinganiaji ndo waendelee zaidi, nguvu kubwa iwe
tuendelee nao huku, ili mradi sisi hawa ambao wanatamani yale matamanio yao yageuke sasa kuwa ni kweli halisi ya watu.
uhalisia. Shukran sana mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast. Huyu ni ndugu yetu Maulid ambaye tulikuwa naye, Maulid Ramadhan, sio, ambaye tulikuwa naye katika Ncha Kali Podcast siku ya leo. Tumeweza kusikiliza, ameweza kutusafirisha na kutuelezea safari yake ya mabadiliko kutoka alipokuwa kama ambavyo tumeweza kumsikia mpaka hapa ambapo anasema alhamdulillah, anamshukuru Allah, anajitahidi na anafanya jitihada zake zote kutekeleza yale ambayo Allah ameamrisha na kuachana na yale ambayo Allah ameyakataza. Na hata kibinadamu akiteleza, anajua kabisa hapa nimeteleza na nini cha kufanya haraka, anarudi kwa Allah, anafanya tauba na anaendelea. Na hivyo ndivyo Mtume swalla sallam alivyotueleza, sisi binadamu sote ni wakosefu, lakini mbora katika wakosefu ni yule mwenye kufanya toba pindi anapokosea. Baada ya kusema haya, ni kukumbushe tu ya kuwa kesho, panapo majaliwa yake Allah, pia ni siku muda na wakati kama huu, tutakutana tena kwa ajili ya Ncha Kali Podcast. Tutakuwa na mgeni mwingine ambaye tutazungumza naye pia kuhusiana na mabadiliko, kama ambavyo tunaeleza kuwa Ramadhani hii tunazungumza zaidi kuhusiana na mabadiliko na Ramadhani. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa na Maulid Ramadhan. Tunakuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.